Karibu katika Tanuru la Moto, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli ambazo zimefanywa upembuzi yakinifu kwa ajili ya kuweza kupata kile ambacho kinastahili kikiwa na ukweli wa zaidi ya 100%. Mwandaaji na msimuliaji wa simulizi ya siku ya leo naitwa Manyanya Zakaria, ambaye inapatikana Facebook na Instagram kwa jina la Manyanya Zakaria. Na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria ili uweze kujua simulizi mbalimbali ambazo zinapatikana katika channel yangu ya YouTube inayoenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Simulizi ya leo ambayo unaenda kuisikiliza nimeiandaa kwa ushirikiano wa karibu kabisa na Christina Shusho ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania. Simulizi ya leo ambayo inaenda kwa jina la mwimbaji mwenye sauti ya kipekee. Wacha tuangazie hii historia ya mtumishi wa Mungu mwenye sauti ya kipekee Christina Shusho. Alizaliwa kati ya mwaka 1977 hadi mwaka 1978, ambapo alizaliwa katika familia ambayo ilikuwa inamjua Mungu. Amekuwa akiishi katika jiji la Dar es Salaam licha ya kwamba asili yake ni kabila Manyema kutokea mkoa wa Kigoma. Ukiwa unapita pita mitaani kwa siku, hasa katika maeneo ya makanisani, mikutanoni, ukumbini, misibani, kwenye usafiri wa magari, bajaji na bodaboda, bila kusahau katika vyombo vya habari kwa maana ya radio na television. Kwa siku lazima utasikia nyimbo zake zikipigwa, ikiwemo Unikumbuke, Thamani ya Wokovu, Relax, Bwana Teta Nao, Nipe Macho Nione, Nashusha Nyavu, Mimi ni Muujiza na zingine nyingi. Hivyo huwezi kubishana mimi kuwa nyimbo zake zinapendwa enzi na enzi, kutoka albamu ya kwanza hadi ya sasa, na hakuna hata mmoja ambaye hushindwa kucheza nyimbo zake kutokana na staili ambayo anaimba, haimchoshi ambaye anataka acheze. Hivyo huwezi kubishana mimi kuwa ndio mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania mwenye sauti ya upekee, kwa maana huwezi kuikopi kirahisi. Kama unavyojua, kuna safari nyepesi siku zote, lazima upitishwe katika mabonde na milima ya kila aina. Kukatishwa tamaa ndivyo ilivyokuwa kwa mtumishi wa Mungu Shusho, ambaye kwa kweli waimbaji wengi wanaochipukia wanatamani sana kufikia kiwango chake alichofikia kwa sasa. Wacha tuangalie historia yake ya nje ya muziki. Christina Shusho ameolewa na John Shusho ambaye amebahatika kupata watoto watatu, wawili wa kike yani Odesia na Hope, na mmoja wa kiume anaitwa George. Katika ndoa yao hiyo ambayo ina zaidi ya miaka 20, ambapo kabla hajaanza kuimba na wakati anaimba amekuwa nguzo kubwa sana kwa mume wake John Shusho, ambaye walifanikiwa kwa pamoja kuanzisha kanisa la TAG jijini Dar es Salaam. Kwa zaidi ya miaka 20 amemsapoti katika kulijenga kanisa hilo. Akiwa anaendelea na huduma, ndipo ilipofika mwaka 2005 Mungu akainua kipawa kingine ambacho ndicho kilichonifanya kukuletea simulizi nzuri kabisa ya mwimbaji mwenye sauti ya kipekee, yani Christina Shusho, ili uweze kujua vitu ambavyo ulikuwa vijui juu yake. Akiwa ananisimulia Christina Shusho aliniambia kuwa mwishoni mwa mwaka 2005 ndipo akafanikiwa kurekodi albamu yake ya kwanza, na mwanzoni mwa mwaka 2006 ambayo ilienda kwa jina la Kitu Gani, ilimfungulia mlango wa kufikia hapa alipo, kwani ndio iliyompa nafasi ya kutambulika kwa sehemu kubwa ya nchi ya Tanzania. Baada ya kuachia albamu hiyo ambayo anadai kuwa haikufanya vizuri, hii ni kutokana na video ambayo aliitoa haikuwa ya kiwango ambacho Kilistahili. Ndipo albamu ya pili ya Unikumbuke aliachia, ambayo anadai kuwa ndio iliyomuonyeshea njia za mafanikio hadi leo, kwani anaeleza kuwa alipata mapokeo makubwa sana ambayo hakutarajia kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, na ukizingatia kuwa wakati wa mambo ya mtandao yalikuwa bado hajashika kasi, hivyo aliuza mamilioni ya CD na DVD ambayo ilimfanya apandishe thamani yake katika huduma kwa kuanza kujichukulia kwa uzito tofauti na alivyokuwa anajiona na kuamini kuwa Mungu kaweka kitu cha tofauti sana, yani ana sauti ya upekee. Simulizi ya mwimbaji mwenye sauti ya upekee, yani Christina Shusho, ndo mwimbaji pekee ambaye hakuna mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye alishawahi kufanikiwa kumkopi hasa staili ya kuimba, hivyo kubakia kuwa mwimbaji mwenye sauti ya kipekee nchini Tanzania. Na endapo Mungu akimchukua tutamkumbuka kuwa na sauti nzuri yenye mamlaka kulitaja jina la Yesu Kristo, ambayo huwezi kuikuta kokote. Akiwa ananisimulia, anaambia kuwa baada ya albamu hiyo ndipo akaendelea kutoa albamu zingine ambazo zilizidi kuliteka soko la muziki wa Injili, sio tu kwa Afrika Mashariki bali ikawa dunia nzima. Hii ni kutokana soko la muziki kuhamia katika mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube na kuwa na wafuatiliaji wengi sana duniani ambao wanafuatilia muziki wake huo. Katika moja ya kumbukumbu zangu, Christina Shusho ndo miongoni mwa waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambaye alifanikiwa kupenya kuanza kushirikishwa na waimbaji wa nje ya nchi, hususan nchini Kenya, ambako anadai kuwa alikuwa anapata malipo mazuri katika mziki wake hata wakati wa soko la kuuza DVD, kwani alipendwa sana. Hii ni kutokana kuwa na kitu cha ziada katika huduma yake ya uimbaji, hivyo alishirikishwa na waimbaji wengi akiwemo Ringtone na wengine wengi. Mwimbaji mwenye sauti ya kipekee anaeleza kuwa sababu kubwa za kushirikishwa zaidi nchini Kenya ni kutokana kukidhi vigezo ambavyo yeye amejiwekea katika huduma, ikiwa ni pamoja kutumia gharama kubwa katika kuwekeza kwenye uimbaji. Hivyo Wakenya hutumia pesa nyingi kuliko Watanzania. Ndio maana kuna kolabo nyingi za waimbaji kutoka Tanzania, huku sababu kubwa ikiwa ni uimbaji wa nyimbo za Injili kutokea hapa nchini kutokubali kuwekeza kwa kudai kuwa ni kazi ya Mungu, jambo ambalo sio la kweli, kwani ili Mungu akubariki lazima utumie gharama kubwa ili baadaye uje uone ujira wake, kama ambavyo yeye hufanya katika nyimbo zake, alisema Christina Shusho. Katika mahojiano yangu niliyoyafanya naye Juni 23 mwaka huu, kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram video ya wimbo wake wa Muujiza na kuandika maneno ya kuomba watu wakatazame wimbo wa video yake. Ameeleza kuwa kitendo hicho ni moja ya hatua kubwa na muhimu katika mziki wa Injili nchini Tanzania, ambapo aliachia rasmi video ya wimbo huo wa Muujiza Mei 29 mwaka huu, huku akidai kuwa gharama ambayo amekuwa akiitumia katika huduma yake ndo matunda yake hayo. Christina Shusho, mwimbaji mwenye sauti ya kipekee katika mziki wa Injili, amenieleza kuwa ndo mwimbaji pekee nchini Tanzania ambaye ana tuzo nyingi kuliko mwimbaji yoyote wa Injili, huku akikadiria kuwa ana zaidi ya tuzo 50 na kutaka kuzitaja kwa sababu Mungu hakumwitia hilo la kupokea tuzo, hivyo hawezi kuwatangazia umma. Lakini miongoni mwa tuzo alizobeba ni mwimbaji bora wa Afrika Mashariki, wimbo bora wa Afrika Mashariki na zingine nyingi. Christina Shusho pia ananieleza kuwa ili uweze kumpata katika huduma yake, kwa maana aje aimbe kanisani au mikutanoni au kufanya naye kolabo, ni lazima ukubali kuingia gharama kubwa, na hila anasema liko wazi, hawezi kumficha mtu yoyote, na sababu kubwa ikiwa ni thamani ambayo alionayo, kwa maana anaamini Mungu kampa sauti ya kipekee. Kwa sasa mwimbaji wa mziki wa Injili Tayari ni mchungaji na mwanzilishi wa huduma ya The Dreamers Center ambayo inapatikana Manzese jijini Dar es Salaam, ambaye alianzisha rasmi mwaka 2019. Hii ikiwa ni maono ambayo ameyapata kutoka kwa Roho Mtakatifu na msukumo wa hali ya juu. Na hajafungua kanisa kwa ajili ya kupata sadaka, kwani kama mali anazo. Hivyo msukumo wa Mungu ndio umesababisha kuachana huduma ya mume wake ambaye pia ni mchungaji wa kanisa la TAG, kusimama kama mama mchungaji aliyekaa naye kwa ukaribu katika huduma. Lakini kwa hili ambalo limetokea ni Mungu kaamua, wala sio matakwa yake. Hata yeye hakutaka kuwa mbali na huduma ya mume wake. Mchungaji Christina Shusho anaeleza kuwa baada ya kuanzisha huduma hiyo ya The Dreamers Center, kuna maneno mengi ambayo yaliibuka ikiwemo watu kwenda mbali zaidi na kudai kuwa kaachana na mume wake, kitu ambacho hakina ukweli kwa 100%, kwani huwezi kuishi kwa misingi ya watu wengine, lakini wanashirikiana kwa kila jambo katika kujenga mwili wa Kristo pamoja na mambo mengine ya kifamilia. Hivyo amewasihi waendelee kumwombea, kwani shetani hapendi vitu vizuri, ndio maana mambo mengi yanaibuka. Kwa sasa naeleza tayari amekamilisha hatua za kuanzisha lebo yake ambayo inaenda kwa jina la Relax, ambayo itakuwa inahusiana na vitu vingi ikiwemo uimbaji, management na kadhalika. Hivyo sio siku nyingi atawatangazia Watanzania juu ya lebo hiyo ambayo anadai kuwa itakuwa ni chachu ya kutangaza mziki wa Injili kwa upana zaidi. Mchungaji Christina Shusho akizungumzia juu ya swala la kuharibika kwa soko la DVD na kuhamia katika mtandao ya kijamii, ameathirika pakubwa, kwani kwa sasa katika sehemu za vijijini watu hawapati kabisa huduma yake kwa sababu ya kukosekana kwa simu za smartphone, au wengine hawana uwezo wa kumudu gharama ya kununua simu hizo ambazo zinaweza kufanikisha watu mitandao ambayo wataangalia nyimbo zake ambazo amekuwa akiachia single kwa kuweka YouTube na platform zingine za kimtandao. Hata kimapato ameshuka kiasi kikubwa sana, kwa maana nyakati zile alikuwa anauza maelfu ya DVD ambayo ilimpatia pesa za kutosha. Mtumishi wa Mungu ameeleza kuwa hadi sasa ana jumla album 7 ikiwemo Kitu Gani, Unikumbuke, Ongoza Hatua Zangu, Nipe Macho Nione, Relax na zingine nyingi ambazo hadi leo zinapendwa na watu wa kila aina bila kujali wameokoka au la. Huku Christina Shusho kwa sasa na zaidi ya miaka 16 kwenye mziki wa Injili na anatarajia kufanya sherehe ya kutimiza miaka 18 ifikapo mwaka 2023 ya huduma yake au mwaka 2025 atakapofikisha miaka 20 ya safari yake ya mziki wa Injili. Mchungaji Christina Shusho, mwimbaji mwenye sauti ya kipekee, amenambia kuwa katika maisha yake hajawahi kuomba kufanya colabo, lakini baada ya kuanzisha Relax Rebel anatarajia kufanya colabo na waimbaji wakubwa kutoka nje ya Afrika na sio Tanzania, huku akikataa kuwataja ni akina nani na kuongeza kwamba ni vizuri tukasubiria kuona kwa macho na kusikia kwa masikio yetu. Mchungaji wa huduma The Dreamers Center ameeleza kuwa moja ya sababu ya kuchelewesha kuachia albamu yake ya Relax katika mfumo wa video ni kutokana kuwa bize katika huduma yake ya kuwahudumia watu, ambapo albamu hiyo licha kuiachia miaka miwili na nusu iliyopita, lakini kwa sasa ndo anaachia video ya wimbo mmoja baada ya mwingine, ambapo zimebaki nyimbo 4 ili kukamilisha katika mfumo wa video. Mtumishi wa Mungu huyo akizungumzia wanawake kuvaa suruali ni dhambi au sio dhambi, amekanusha kwamba hicho sio kigezo cha kwenda mbinguni, kwani kuna watu ambao huvaa nguo nzuri na za kujistiri hufanya machafu na dhambi nyingi, tofauti na ambao huvaa suruali. Hivyo kanisani kwake Hawezi kuwakemea watu kuvaa suruali kwa sababu ni vazi kama mavazi mengine na sio kigezo cha kufanya maovu. Kwa upande wa mume wake John Shusho, anamweleza Christina Shusho kama mtu aliyeitwa na Mungu na kuwa na kitu cha kipekee sana, na ni mtu anayependa kusikiliza na kumtumikia Mungu zaidi. Hivyo anathamini sana kazi yake anayoifanya. Licha ya kwamba ni maarufu, lakini bado anajali familia yake kama mama wa nyumbani au mama Shusho. Katika sehemu ya kwanza juu ya simulizi nzuri kabisa ya mtumishi wa Mungu Christina Shusho, mwimbaji mwenye sauti ya kipekee ambaye pia ni mchungaji wa kanisa la The Dreamers Center lililopo Manzese jijini Dar es Salaam, ndio tunafika mwisho kabisa, ila naamini kuna mengi sana ya kujua juu yake. Nitakuletea kwa wakati mwingine, lakini kwa leo naomba niishie hapa. Simulizi imeandaliwa na Manyanya Zakaria kwa ushirikiano wa karibu kabisa na Christina Shusho. Ili usipitwe chochote, naomba usubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, ili uweze kukutana simulizi mbalimbali ambazo zinapatikana katika channel yangu hiyo ya YouTube inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Asante, uwe na siku njema.